Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ghurri ma yamin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa ta'a. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi mahkam al-aziz: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Waja Allah, sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waja wa Allah, nakusiini pia nami naiusia nafsi yangu juu ya kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa shadidul iqab wa huwa al-ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ana haki ya kuogopa zaidi Waislamu kwa sababu yeye Allah ndio mwenye mamlaka ya kila kitu. Ni mkali mno Mwenyezi Mungu kuadhibu kwa yule atakayefanya makosa, lakini kwa yule ambaye atakayetaka kujirejesha kwa Mwenyezi Mungu, ajue Mwenyezi Mungu ni msamehevu na Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kurejea kwake. Waja Allah, khutba yangu ya leo nitazungumzia azmatihi au azmatuhu sallallahu alayhi wasallam. Nitazungumzia kwamba kunako ukubwa wa Mtume Muhammad, na pia nitazungumzia inna mahabbatahu sallallahu alayhi wasallama wajibun bil aqli wa bishar'i wa bitabi'i, kwa maana kwamba mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad ni lazima kisheria, kiakili na kimaumbile. Hayo ndio ameyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa in tad'uuhum ila alhuda la yasma'u. Muhammad, ukiwalingania watu katika uongofu, watu huwa hawasikii na wala hawaelewi. Ya subhanallah. Kwa nini? Fa innana natba'a Muhammadan, sisi tunamfuata Mtume Muhammad, wala na'rifu haqiqatahu, wallahi hatujui hakika ya Mtume Muhammad. Masahaba walijua hakika ya Mtume Muhammad, na ndio maana waliokuwa makafiri wa Maka wakasema ma raaitu ahada yuhibbu ahada ka ashabi Muhammadin Muhammadan. Hawa walikuwa ni makafiri waliwasifia masahaba kwa mapenzi ya Mtume Muhammad. Kuna hadithi amepokea Imam Bukhari, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha nadhara ila ahli al-ard, hakika Mwenyezi Mungu alitazama viumbe wake wote wa ardhini, famaqatahum arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli alkitab. Mwenyezi Mungu alitazama viumbe wake wote ardhini, Mwenyezi Mungu akawachukia viumbe wake wote illa baqaya min ahli alkitab, wal min yufidu at-tab'id wa laysa bayani liljins, kwamba Mwenyezi Mungu aliwachukia viumbe wake wote wa ardhini isipokuwa baadhi tu ya wale ambao walikuwa ni ahlul kitab. Limadha? Lianna min ahli alkitab fihim ba'dhum amanu billah wattaba'u Isa wa Musa, kwa sababu katika watu wa ahlul kitab kuna baadhi ya watu waliomuamini Mwenyezi Mungu Na wakajua kwamba Isa ni mtume wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakajua pia Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana watu wa ilmu wakasema min ahli alkitab almim yufidu litab'id wa laysa bayanu liljins. Baadhi ya watu ahlul kitab Allah hakuwachukia kwa sababu wao walikuwa wana uongofu wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ndiyo khutba yetu Waislamu. Inna Allaha nadhara ila ahli al-ard, hakika Mwenyezi Mungu waliwatazama viumbe wake wote wa ardhini, famakatahum, viumbe wote Mwenyezi Mungu akawachukia, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa mabaki mabaki ya watu wa ahlul kitab. Hao Mwenyezi Mungu hakuwachukia kwa sababu wao walikuwa wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, maelezo yanaanzia hapa. Katika hadithi hii Ibn Taymiyyah anasema, rejea kwenye kitabu Al-Miskul Ambari cha Dr. Ahmad Al-Farid, amefasiri hadithi hii. Anasemaje? Anasema farafa Allahu hadha maqtan birasulillah fa arsalahu rahmatan lilalamin wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiondosha adhabu katika dunia kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rasulun min al-maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa mu'azzama fanash'atuhu kanziyatan haqqu wahdahu lidhaka atana qasiman wa muqassaman fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti fanabiyuna Muhammad huwa al-muqassam. Mungu anatoa, mgawaji ni Mtume Muhammad. Hizo ni hadithi sahihi zimekuja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala farafa'a al-adhaba biba'thihi Sayyidina Muhammad. Mwenyezi Mungu akaiondosha adhabu katika dunia kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya maneno ndio Sheikh Nabhani kwenye kitabu cha Wasilatu Shafi'i hajakosea, akasema falaulahu ma kunna wala baqina ad-dhamiru yaudu ala shatri al-mutaqaddimi wa habadha Muhammadun hadina. Sheikh, ukisoma lugha ya Kiarabu utajua hata mashairi ya Kia yanakuja katika wizani wa aina gani. Haiwezekani mtu kama vile Sayyidun Nabhani, mtu ambaye ni marji'ul ulama, maulama wakubwa wanarejea kwake, alafu leo aandike kitabu cha kumkufuru Mwenyezi Mungu. Ni kutokuwa na adabu kwa wanavyuoni haya wa Waislamu. Falaulahu الضمير يعود على من؟ إنما ضمير يعود على الشطر المتقدم وحبذا محمد هادينا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kamfanya Muhammad kuwa kama yeye ndiyo ramzun hayatiyan, kamfanya Muhammad kuwa ndio alama ya uhai, na bila Muhammad usingemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya subhanallah. Sasa lazima Waislamu tumjue Mtume Muhammad ni nani. Lazima tuishi na Mtume Muhammad na ala qulubina, juu ya nyoyo zetu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama maneno haya anayavozungumza al-Imam Ibn Taymiyyah, ameyanukuu Dr. Ahmad al-Farid katika Miskul Ambari, anasema farafa Allahu hadha al-adhaba biba'thihi sallallahu alayhi wa sallama fa arsalahu rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu akaiondosha adhabu katika dunia kwa kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ya subhanallah, na akamfanya mtume kuwa ni rehma katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wajua Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu ulimwengu huu ameupa dhamana kwa sababu ya kumtuma Mtume Muhammad, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala faddala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu kamfadhilisha mtume wake Muhammad. Mwenyezi Mungu amempa daraja kubwa sana Mtume Muhammad. Mmoja miongoni mwa daraja, maulama wanasema ma khataba Allahu nabiyahu Muhammadan fi kitabihi alkarim illa bikunyati risala wan nubuwa, wama khataba Akhir al-anbiya au wama khataba baqiyat al-anbiya illa biasmaihim. Moja miongoni mwa fadhila kubwa za Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani hakumuita Muhammad kwa jina lake. Innama sammahu Muhammadan bimadha? Bikunyati an-nubuwa war-risala, wa hadha huwa at-ta'dhimu li rasulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani kwa kiambatanishi cha utume. Hii ni taadhima ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kuonesha namna gani Mtume Muhammad jinsi alivyokuwa ukubwa wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simama katika pointi hiyo Waislamu. Njoo katika pointi nyingine. Sahaba mmoja amuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amwambia ya Rasulullah, ewe Muhammad, mata kunta nabiyya, ni wakati gani utume wako umeupata? Yani as-sahaba yasalu sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, kwamba sahaba anamuuliza Mtume Muhammad, ya Muhammadan, ewe Muhammad, mata kunta nabiyya, ni wakati gani umeupata utume? Fasma madha yaqulu sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia sahaba, kuntu nabiyya wa Adamu baina ar-ruhi wal jasad. Allah amenipa utume wallahi tangu Adam, Nabii Adam akiwa kati ya kiwiliwili na roho, mi Muhammad nimeshakuwa mtume. Na hadithi hii ni hadithi sahihi katika masanid, kwamba anna nabiyana Muhammad huwa kana nabiyya wa Adama baina ar-ruhi wal jasad. Mtume alikuwa ni mtume, kapata utume wake wakati Adam akiwa katika nini? Katikati ya kiwiliwili na roho. Utume kaupata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni kuonesha adhma yake nani? Mtume Muhammad. Na ndio maana Sheikh Ibrahim Inyas radhiallahu ta'ala anhu katika kitabu chake kinachoitwa Dawawinu Sita, katika Taisir anasema maneno haya: Muhammadun miftahu futuhati sayyidi wa khatamu silku khatman muqaddama bihi nala kullu anbiya'ihim manaluhum bihi alhadrat wa qarra wa 'azzama rasulun min almawla wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa mu'azzama. Subhanallah, huyu Muhammad ni mtume ambaye kashaupata utume kabla Adam hajaumbwa. Na haya maneno sio sisi tunayazungumza, maneno haya anayazungumza mtume mwenyewe. Lamma sa'alahu wahid min ashabihi, ya Rasulullah, mata kunta nabiyya ya Rasulullah, ايش madha qala? Qala wallahi ana kuntu nabiyya qabla Adam an yakuna insaniya kabiran ma baina ar-ruh wal jasad. Ya subhanallah, kwamba mimi Muhammad nimeupata utume kabla Adam hajapewa roho, bitali ni mtume. Mimi Muhammad tayari ni mtume mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huyu ni Mtume Muhammad wa Islam. Hii ni azma yake Mtume Muhammad. Hii ni kuonesha kwamba nuru ya mtume sio nuru ya mchezo, kuonesha fadhila za mtume si fadhila ndogo, ndugu zangu wa Islam. Ibadallah, wajua Allah wa min, na kutokamana na fadhila zake Mtume Muhammad na daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu, ya subhanallah, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala khatabahu bikunyati nubuwa wa birrisala. Hapa tuliishia. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani hakumuita Mtume Muhammad kwa jina lake, amemuita Mtume Muhammad kwa kiambatanisho cha jina na utume. Hii ni kuonesha fadhila yake na daraja yake Mtume Muhammad, si daraja ndogo kama wewe unavyoifikiria. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya Adama uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam, samahu biismihi, ya Adama, ewe Adam, Mwenyezi Mungu kamuita kwa jina lake. Ya Nuh, ewe Nuh, ihbitu bisalam, kamuita kwa jina lake. Ya Musa idhhab ila Fir'aun, Mungu amemuita Musa kwa jina lake. Lakini sikiliza Allah anapomuita Mtume Muhammad, wama Muhammadun illa rasulullah, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Allah. Allah amemuita kwa kunya. Walkinayatu anit ta'dhimi ghayatu at-ta'dhimi lilmukhatab Watu wa lugha wanasema maneno hayo. Kirejea katika watu wa balagha wanasema wal kinayatun anit ta'dhimi ghayatu ta'dhimi lilmukhatabi, kwamba mtu kuitwa kwa jina fulani la sifa fulani ni kuonesha azma, ni kuonesha daraja, ni kuonesha fadla kwamba huyu si mtu mdogo, ni mtu mkubwa mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya subhanallah. Hii ni kuonesha fadla yake Mtume Muhammad. Wa min fadlihi, na katika fadla zake Mtume Muhammad, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qasama bi hayatihi, Mwenyezi Mungu ameyapia uhai wa Mtume Muhammad. Yani yale maisha yake Mtume Muhammad Mungu ameyapia akisema la umruka la umruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, na uwapia umri wako Muhammad, na yaapia maisha yako Muhammad. Izzu ibn Abdissalami kwenye kitabu kinachoitwa Bidayatu Sauli, rejea maneno na fasira aya hii, anasema wal aqsamu bihayati almuqassami yadullu ala sharafi hayatihi wa izzatiha inda almuqassam wa anna hayatahu jadiru an yuqsam lima fihi min albarakati al'amma wal khassa. Subhanallah, Waislamu hivi kweli mnamjua Mtume? Wallahi hatumjui Mtume. Yani kama Mungu kamwapia Mtume Muhammad, wewe una shaka gani na huyu Mtume Muhammad? Wewe una shaka ya jambo lipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah anasema la umruka, ewe Muhammad, na uwapia umri wako. Hii lamu limuwatiati lilqasam, Mungu anaanza na kiapo, na uwapia uhai wako Mtume Muhammad. Izzu bin Abdissalami kwenye kitabu Bidayatu Sauli anasema wal aqsamu bihayati almuqassam, na Mwenyezi Mungu kuwapia maisha ya Mtume Muhammad yadullu ala sharafi hayatihi. Hii inafahamisha ubora na utamu wa maisha yake Mtume Muhammad. Na ndio maana Sayyid Nabhani akasema laulahu ma kunna wala baqina law ma kana Muhammad ma kunna fil islami wa ma baqina ala alhidayah. Lau kama si Muhammad, leo usingejua kuoga janaba wewe. Lau kama si Muhammad usingejua kusema shahadu an la ilaha illa Allah. Lau kama si Muhammad usingelikuwepo katika maisha haya. Wal aqsamu bihayati almuqassami yadullu ala sharafi hayatihi wa izzatiha inda almuqassam, na kuonesha ukubwa wake Mtume Muhammad kwa yule ambaye anayemwapia. Shika pointi hii Waislamu. Rejea katika maneno ya Hasan al-Basri alipokuwa akifundisha tafsiri ya Qur'ani, alipofikia katika aya hii pale Mwenyezi Mungu aliposema Musa, falamma ataha nudiya ya Musa. Nabii Musa alipouona moto alisikia sauti linatoka ndani ya moto, ya Musa, ewe Musa, fakhla'na alayka, vua viatu vyako. Al-Imam an-Nasafi au katika Ruhul Maani ya tafsiri wanasema hadha huwa awwalul adab, kwamba hii ni adabu ya kwanza, anna Allah subhanahu wa ta'ala allama nabiyahu Musa. Hii ni adabu ya kwanza Mungu amfundishe Nabii Musa. Unapokwenda sehemu tukufu, sehemu nzuri, sehemu zenye heshima, vua viatu vyako. Hii ni adabu Mungu anamfundisha Musa. Sio unaingia msikitini na mabuti tu, unaingia kadha wa kadha. Na fakhla na alaika ya Musa, vua viatu vyako ewe Musa. Limadha? Innaka bilwadi muqaddas tuwa, hakika upo katika sehemu tukufu ya nini? Ya Tuwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa avue viatu. Tumwangalie Mtume Muhammad alipofika katika Sidratul Muntaha, aliambiwa avue viatu? Na Mwenyezi Mungu anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Mwenyezi Mungu kampeleka Mtume Muhammad katika Sidratul Muntaha. Falamma balagha sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alipofikia katika Sidratul Muntaha, nini kilichofanyika? Inna Allah subhanahu wa ta'ala lam ya'murhu an yakhla bin alayhi wa innama bada'u lahu assalamu alayka ya rasul Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume alipofika katika Sidratul Muntaha, jambo la kwanza hakumwambia Muhammad vua viatu vyako.
Hadha huwa takrimu li rasulillah. Hii ni heshima ambayo Mwenyezi Mungu alimpa Mtume Muhammad. Jambo la kwanza, Allah anamwambia assalamu alayka ya Rasulullah, amani ziwe juu lako ewe Muhammad. Muhammad anamwambia assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Subhanallah, yani mtume hakusahau umma wake. Ya Rabbi, nakuletea salamu katika umma wangu, waje waliokuwa wema na wao wanakusalimia Mwenyezi Mungu. Limadha lam ya'muru Allah nabiyahu Muhammad an yakhlana alayhi? Mwenyezi Mungu kwa nini asingemwambia Muhammad vua viatu po sehemu tukufu? Hii ni taadhimu ya Rasulullah. Sheikh Ibrahim anasema wa wallahi la tulfi li Ahmadan thaniya fa Ahmadun fardun jawharun lan yuqassama. Muhammad ni yeye peke yake Uislamu, hawezi akapatikana Muhammad wa pili. Muhammad ni lulu iliyochazwa, Muhammad hagawanyiki. Ya subhanallah. Mmoja katika wasemaji akasema huwa albasharu lal kalbashari innahu kalyaquti baina alhajar. Muhammad ukimtazama ni kama mtu wa kawaida, lakini Muhammad si kama mtu unavyomjua wewe. Innahu kalyaquti baina alhajar, Muhammad ni kama yakuti, ni kama lulu, ni kama tanzanite iliyowekwa katika mawe, utajua kama ile ni tanzanite. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, wajua Allah subhanahu wa ta'ala, azma yake Mtume Muhammad ni azma iliyokuwa kubwa sana, na ndiyo maana ukitaka kujua azma ya Mtume Muhammad, tazama katika tukio kubwa ambalo Mtume aliharamisha asali. Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe Muhammad, ewe Mtume, kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Yani anna Sayyidina Muhammad shariba al-asal, Mtume alikunywa asali kwa mke wake Zainab binti Jahsh. Alipokunywa asali akaenda nyumbani kwake kwa Bi Aisha na Bi Hafsa. Hawa wakezi wawili wa Mtume walikuwa wanawivu sana kwa Mtume Muhammad. Mtume alipokwenda kwao kwa wake zake hawa, alivyoanza kuzungumza wakasema, Mtume, kinywa chako wewe leo kinatoa harufu mbaya. Na ilikuwa si kawaida ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kuanzia leo, minal yawmi, kuanzia leo kwamba mimi lan ashrabanna min al-asal, sintokunywa asali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya kumwambia Mtume, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardati azwajik, Mtume, kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Allah? Unajua kama asali ni dawa, asali inatibu magonjwa kuanzia 50 mpaka magonjwa 100. Unaharamisha kitu ambacho ni dawa na ni maslahi katika umma wako. La ilaha illa Allah. Mtume anafanya nini hapo baada ya hapo Waislamu? Awezaje kuharamisha ambacho Mungu alichokihalalisha? Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta itab, Mwenyezi Mungu akaleta maelezo ya kukemea. Lakini katika kukemea katika maelezo ambayo Mwenyezi Mungu aliyaleta kukemea, hakumkemea Mtume Muhammad. Akasema intatuba, muthanna yo, intatuba ila Allahi faqad sagat qulubakuma, muthanna yo, yani kashamtua mtume wake Muhammad. Ya subhanallah, aywa, intatuba ila Allahi, ikiwa kama wewe Hafsa na Aisha hamtotubia kwa Allah, faqad sagat qulubakuma, muthanna, aywa, faqad sagat qulubukuma, kwa maana kwamba nyoyo zenu zitakuwa zimemili kidogo. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kama nyinyi hamtotubia kwa Allah, basi nyoyo zenu zitakuwa zimemili kidogo. Wa in tadhahara, unaona muthanna mjini huo, ikiwa kama nyinyi mtashirikiana ili mumfanyie maudhi Mtume Muhammad. Wa in tadhahara, ikiwa kama mtashirikiana kumfanyia maudhi Mtume Muhammad, majibu yake Allah akawaambia fa inna Allaha huwa maulahu, jueni kwamba Mungu ni kipenzi chake. Jambo la kwanza. Wa Jibrilu, na Jibril ni kipenzi chake. Wangapi hao? Wawili. Wa salihul mu'minina, na waumini waliokuwa wema pia na wao ni kipenzi cha nani? Cha Mtume Muhammad. Kisha tatu, wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, faqad jaza dhahiru an yakuna khabaran Walmubtada jamu wa jam'u idha ata alkhabaru ala wazni fa'ilu faqad jaza. Watu wa ilmu wa nahwu wanasema mubtada inapokuwa ni jamu na habari lazima ije ni nini? Ni jamu. Mubtada ukiwa ni muthanna na habari lazima iwe ni nini? Ni muthanna. Dhahiru hii ni habari ya almalaika, wal malaika in waw harfu alistinafi, kwa maana hii dhahiru ni habari ya nani? Ya malaika. Imejuzu kuja ni jamu kwa sababu imekuja katika waznu wa fa'ilu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu ni kipenzi chake mtume, wa Jibrilu ni kipenzi chake mtume, wa salihul mu'minina, na waumini waliokuwa wema ni kipenzi cha Muhammad, wal malaikatu ba'da dhalika dhahiru. Na sivyo hivyo malaika wa mbinguni na ardhini watakusanyana kumsaidia mtume Muhammad. Sasa huyu kiumbe unamuonaje Waislamu? Unamtazama vipi huyu mtume Muhammad? Kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu anachukua dhamana kwa mtume Muhammad, Jibril anachukua dhamana kwa mtume Muhammad, waumini wanachukua dhamana, na malaika wote wa Allah wanachukua dhamana kwa kumnusuru mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitamzungumza kidogo mtume, mapenzi ya mtume, na pia nitaanza kabla sijaingia katika mapenzi ya mtume kwa kumalizia kuzungumza pia adhma ya mtume Muhammad. Kiumbe yoyote wamjua wewe hawezi kuwa na akhlaqi na tabia njema kama mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba mtume au Muhammad upo juu ya tabia njema. Isu bin Abdissalami anasema wa isti'dhamu al-azim li shay'in yadullu ala ighalihi fil azmati, kwamba Mwenyezi Mungu kukipa kitu thamani inafahamisha kile chenye kupewa thamani, hakuna kiumbe yoyote aweza kufikia pale. Siku moja mzee mmoja amekuja mbele ya mtume, faqaddama lahu al-inab, akampa mtume Muhammad zabibu hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zabibu akala peke yake. Masahaba wanamtazama, na ilikuwa si kawaida ya mtume akipewa chakula ale peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakula zabibu zote akamaliza. Mzee amekaa pembeni anafurahi sana, alhamdulillah. Baada ya pale sahaba akamwambia Rasulullah, ewe Mtume Muhammad, hii si tabia yako. Anna hadha shaykh qaddama laka inaban, shekhe huyo amekupa mazabibu Mtume Muhammad, ukayala peke yako. Mtume akawaambia, mazabibu haya nimeyala peke yangu. Taban ni kweli kabisa, mazabibu haya yalikuwa ni machungu, kila ukila chungu mno. Lau ataitukum, lau ningelikupeni na nyinyi mkala, mngeanza kupiga kelele, ah, zabibu zenyewe chungu. Mzee huyo angeona vibaya sana. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Sio unakaribisha kwa mtu unaanza kutoa dosari ya chakula, chakula kibichi, mafuta yenyewe kadha wa kadha. Mtume hakuwa na tabia hizo. Ya subhanallah. Mtume amekula akala inaban, kala mazabibu Mtume Muhammad, fahissa almur, akahisi uchungu katika mazabibu. Kisha baada ya pale falam yuti ahada min as-sahaba, hakumpa sahaba yoyote. Sahaba anamuuliza Rasulullah, lima akalta binafsika Rasulullah, umekula peke yako kwa nini? Sema Allah, inma ana akaltu, nimekula mazabibu haya kwa sababu yalikuwa yana ladha ya uchungu. Lau ataitukum, lau ningekulipeni, lau ningekupeni haya mazabibu, wallahi mngeanza kuyatoa nini dothari. Hii ndio tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, waja wa Allah, katika daraja yake Mtume Muhammad wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma amara malaikatan bisujudi Adama, Mwenyezi Mungu alivyoamrisha malaika kumsujudia nani? Nabii Adam. Allah aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba mimi nataka niweke kiumbe au niweke kiumbe duniani vyenye kupishana. Khalifa ni viumbe vyenye kupishana. Leo kifa, kesho atazaliwa mtu, au dakika hiyo hiyo atazaliwa mtu. Ndio maana ya khalifa. Al-khalifa maanaha al-istikhlaf, kupeana nafasi. Wewe leo ukizikwa, kuna ambaye leo anazaliwa ili kiyama kiwakute watu. Inni Au inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi naweka viumbe wenye kupishana duniani. Ish madha qala almalaika? Malaika walisema nini? Malaika wakasema qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Ya subhanallah. Ya Rabbi, unapeleka viumbe ambao watafanya fisadi, watamwaya damu duniani, watauana, watafanya dhulma. Yani malaika wanamwambia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Shika pointi hiyo Waislamu, umjue mtume ni nani. Falamma amara Allahu almalaikatan bisalati ala an-nabiy haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah alipotoa amri kuambia malaika wamsalie mtume, nani alipeleka hoja katika malaika? Hakuna yoyote katika malaika aliyepeleka hoja. Limadha? Liannahum arafu hadha huwa nabiyyun adhim, walimjua kwamba huyu ni mtume mwenye daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shika pointi hiyo Waislamu, iangalie sala ya jeneza ya Mtume Muhammad. Dr. Muhammad Ali Zaid, mwanachuoni wa Maghrib, anazungumza sala ya mtume. Kwa nini mtume hajasaliwa katika salatul janaiza katika jamaa? Aliingia mtu mmoja mmoja, kwa nini? Hizi ni taawili za maulama. Kwa sababu watu hawakusali jamaa kwa sababu hakuna kiumbe aliyekuwa bora zaidi yake. Kwa kila mmoja kaambiwa ingie humo, ukaombe unavyotaka wewe. Unaanza na Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu. Utamtakia Mtume Muhammad maghfira kwa dhambi ipi? Maadaama ni sharia, lakini ilionyesha azma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namalizia khutba yangu Waislamu, inna mahabbatan Muhammadan sallallahu alayhi wasallama wajibun bitabi'i wa bishar'i. Haya maneno anayazungumza Sheikh Muhammad Ali Kattani, kitabu Mashailul Anwar Azhari, ameandika vizuri. Anasema hakika Muhammad, kumpenda Mtume Muhammad ni wajibu, ni lazima kiakili, kimaumbile na kisheria. Rejea katika Hilyatul Awliya ya Abu Naim, hadithi imepokea Atiya, anasema lamma kuntu jalisa ma'a Ibn Umar, mimi Atiya nilivyokuwa siku moja nimekaa na Ibn Umar ambaye huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, walam yakul faqala rajulu, ikija kwa maarifa ni mtu maalum. Rajulun awe mwanamke au mwanaume wote ni rajulun. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, akasema lawidtu anni raaitu rasulallah, natamania lau ningelimuona Mtume Muhammad. Kwa maana mtu huyu hakumuona Mtume Muhammad. Lawidtu anni raaitu rasulallah, natamania ningelimuona Mtume Muhammad. Faqala Ibn Umar fakunta tasna'u madha, kama ungelimuona Mtume Muhammad ungelikuwa unafanya nini?